Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda kutoka nchi ya Urusi ambapo siku leo Mei 9 nchi hiyo ilikuwa katika maadhimisho ya miaka 79 ya ushindi dhidi ya Ujerumani ya Nazi. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema katika hotuba yake katika gwaride la kijeshi la siku ya ushindi huko jiji la Moscow ya kuwa Urusi itafanya yote kwa uwezo wa kuzuia mzozo wa kimataifa, lakini pia haitaruhusu vitisho vyovyote kwa nchi. Katika hafla hiyo ya kuadhimisha miaka 79 ya ushindi dhidi ya Ujerumani ya Nazi, rais huyo alibainisha kuwa jeshi la Urusi daima liko macho na liko tayari kutetea enzi kuu ya nchi. Vladimir Putin alisema Magharibi inapenda kusahau masomo ya vita vya pili vya dunia, lakini wanakumbuka kuwa hatima ya binadamu iliamuliwa katika vita vya Grandos karibu na Moscow na Leningrad pamoja na miji mingine. Urusi itafanya kile wezalo kuzuia mzozo wa kimataifa, lakini wakati huo huo haitaruhusu mtu yoyote kuitishia. Putin aliongeza kuwa Urusi inakabiliwa na kipindi kigumu cha hatua katika historia yake, akibainisha kuwa hatima ya nchi inategemea kwa kila Mrusi. Namnukuu, tunaadhimisha siku hii ya ushindi katika masharti ya operation maalum ya kijeshi. Washiriki wake wote wale ambao wako mstari wa mbele ni mashujaa wetu. Tunainama kwa uvumilivu na kujitolea kwao. Urusi yote iko pamoja nao. Kiongozi huyo wa Urusi ameongeza kuwa nchi inawakumbuka wale wote waliopoteza maisha wakati wakikabiliana na Unazi na wale waliouawa wakati wa mzozo wa Ukraini. Aliwakumbusha kwa dakika moja ya ukimya. Aliongeza pia, Mei 9 daima ni siku ya furaha sana yenye hisia, siku ya ushindi inaunganisha vizazi vyote na kusonga mbele kwa kuzingatia mila zao za karne nyingi, na wana uhakika kwamba kwa pamoja watahakikisha mustakabali huru wa usalama wa Urusi. Hotuba ya rais iliisha kwa njia ya kidesturi kwa milipuko na wimbo wa taifa wa Urusi. Asante sana kusikiliza hotuba ya ripoti hii fupi kutoka kwa Bwana Vladimir Putin katika kuadhimisha miaka 79 ushindi dhidi ya Unazi wa Ujerumani.